Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna hii video ambayo inasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha mbunge wa Hai viti maalum huyu akizungumza mambo mbalimbali, hasa akimtuhumu Freeman Aikaeli Mbowe kwamba amekuwa ni kiongozi wa muda mrefu jimbo la Hai, lakini hakuna maendeleo ambayo amewapelekea wanahai. Kazungumza mambo mengi sana. Sasa video hii imemfikia mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye anatambulika kwa jina la James Mbowe, ambapo yeye akaona si vema akae kimya, amemjibu mbunge wa viti maalum huko Hai, ambapo ameandika ujumbe unaosomeka hivi: Nimemsikiliza mbunge wa Hai viti maalum video aliyojirekodi akitoa tuhuma mbalimbali kumhusu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Amezungumza mengi katika hali ya kuutweza utu wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, akitoa tuhuma kadhaa kwenye video yake akiwa Dodoma. Moja, anasema Mheshimiwa Mbowe ametangaza vita hali ya hatari akiwa na room, lakini hajasema ilikuwa tarehe ngapi na hivyo vita inaanza lini, na akasahau mtu pekee kwa mujibu wa katiba ya nchi anayeweza kutangaza hali ya hatari ni rais pekee. Hii inaonyesha jinsi huyu bwana mdogo alivyo kishoia. Sijaelewa hili neno ana maana gani, lakini ndivyo lilivyoandikwa, kishoia. Mbili, anasema Mbowe ametoka magereza akajenga gorofa. Tatu, anasema Mbowe hajawahi kutafuta hela, hela alizonazo alirisi kutoka kwa baba yake, yaani mzee Aikaeli. Nne, amesema Mbowe ni tapeli wa kisiasa, kwamba amewatapeli watu wa Hai kwa muda mrefu. Tano, amesema Mbowe alikuwa anawashawishi watu kwa pombe ya kiloba gongo. Sasa hivi amebadili mbinu, anatumia sukari kuwarubuni watu. Sita, hapa akaenda mbali zaidi na kusema historia ya mzee Aikaeli na mwanae Freeman Mbowe ni watu wa damu za watu. Hii ni tuhuma nzito sana. Saba, akasema Mbowe amewatumia watu wa Hai kama kondom na kisha akawatupa. Nane, amesema hata mke wa Mbowe hataki kukaa naye. Tisa, akasema siku Mbowe akimchokoza atasema yote. Anaendelea kwa kusema, ushauri wangu kwa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, tuhuma hizi alizotoa huyu dogo ni nzito sana, na shauri haraka iwezekanavyo jambo hili lipelekwe mahakamani ili huyu dogo akathibitishe mahakamani juu ya haya aliyoyasema. Katika historia ya Hai hatujawahi kuwa na mbunge kilaza kama huyu dogo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Nchimbi, matokeo ya kuua mfumo wa demokrasia wa kupata viongozi wanaotokana na kura za wananchi, ndiyo tunapata sampuli hizi za viongozi ambao hawastahili hata kuongoza kundi la mbuzi. Huyu dogo ameingia madarakani kwa gharama za watu wa Hai, kupigiliwa misumari miguuni, kukatwa masikio, kuingiziwa watu chupa sehemu zao za siri, kupigwa watu shoti, kukata watu ndevu kwa sime. Asifikiri tumesahau hiki kiburi, na jua umekipata zaidi baada ya kuona nia ovu ya kuharibu uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuengua wagombea wetu pasipo na sababu, ukaona sasa unaweza kufungua mdomo wako na kuutweza utu wa Freeman Mbowe. Hapana, sitakubali ujinga huu kwa gharama yoyote ile. Hicho ndicho kitu ambacho kimeandikwa na mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa tukienda sehemu ya maoni, kuna wadau wengi sana ambao wameweka maoni yao hapa. Huyu anajiita Jack Finishing Product anasema, sasa gorofa kwa Mbowe ni kitu cha kuzungumza kweli, yaani Kakosa mada kabisa. Huyu anajiita Mbara Jiara anasema viti maalumu wa kiume. Huyu anasema, huyu anajiita Loja anasema hana jipya huyu, hatuwezi kumpuuza Mbowe. Mbowe ni zaidi ya wabunge wawili au watatu. Yeye mtoa klipu hana jipya, ana hofu nyingi, anaona hana jipya, anaukosa ubunge, anaona ajiwahi mwenyewe sasa. Huyu anajiita Sabina anasema hebu mtafutie huyu mwamba ile video ya mwenda zake alipotembelea jimbo la Hai, aone jinsi Mheshimiwa Magufuli alivyokuwa anampongeza Mbowe kwa kazi nzuri. Huyu anajiita Lich DMJ anasema hiyo ifike kwa wakili mmoja, ifike kwa wakili moja kwa moja, anayo kesi ya kujibu. Wewe ndio hatukutaki, unafanya hujafanya lolote. Huyu yeye inaonyesha kwamba ni mtu wa Hai huko, anasema hawamtaki. Kwa hiyo video ya mbunge huyu imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii. Anasema ogopa teknolojia na Mungu. Aisee, tunaomba sheria ichukue mkondo wake. Siasa kama hizi hatuzitaki na zimepitwa na wakati. Wewe saa mbaya wewe. Vijana wengi sasa wanajua ili ukubalike inabidi uitukane Chadema, umtukane Mbowe, umtukane Lissu. Wakubwa watafurahi, kesho wanakuteua tu, hata kama huna uwezo wa kiuongozi. Kiki ya kutokea huwezi. Mtaka Hashim Rungwe akateuliwa Mwanasisi. Maandishi yake huyo ameandika kwa namna anayojua yeye. Nimejitahidi sana kusoma lakini mambo ni magumu. Kwa hiyo video hiyo kama unaweza kutembelea ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa James Mbowe, utakutana na video ya mbunge huyo wa viti maalum kwa namna alivyoandika James Mbowe. Kusema ukweli, mimi binafsi sura ya mtu huyu ni ngeni, lakini nimepata kumjua kutokana na hiki ambacho kimeandikwa hapa juu, na ndio maana nimekwenda nacho kama ambavyo kimeandikwa. Kwa hiyo mambo ni moto kweli kweli. Hakikisha unaweka maoni yako sehemu ya comment section. Je, na wewe unadhani kwamba ni wakati Freeman Aikaeli Mbowe akae pembeni, abaki kama mshauri ndani ya jimbo la Hai, ama bado anastahili kuendelea kupambania kiti huko jimboni Hai? Hakikisha unaweka maoni yako sehemu ya comment section.